Sawa, tunahubiri injili, watu wanaingia wanaongoka, lakini kuna matabaka hatujayafikia kabisa. Na Biblia inasema lazima tufikie matabaka yote, ule mwisho ndipo utakapofika. Ni nani atahubiri mawaziri? Nani atamhubiri rais wa nchi? Nani atahubiri wabunge? Nani atahubiri wakurugenzi, watu wakubwa, matajiri wa Indi, wa China, wa Buza? Paulo alikwenda kukutana na watu wenye hekima. Athene baadaye ilishushwa chini, ikaporomoka. Hakuna anayedumu milele. Unapokuwa na cheo, unapokuwa na kazi, unapokuwa tajiri, unapokuwa mheshimiwa, unapokuwa kiongozi wa ngazi za juu, ukimwacha Mungu ukatumainia hekima zako, ipo siku utashuka. Ni katika mazingira haya Athene, mazingira ya mafanikio makubwa, walishuka, waliangamia. Mnaonisikiliza sasa, katika kipindi cha mafanikio yako usimwache Mungu, utaanguka. Athene wakiwa katika kiwango cha juu cha mafanikio, wakamwacha Mungu, hawakumwamini Yesu aliyefufuka. Pamoja na Paulo kutumwa, walianguka. Ninaongea kama unanisikiliza. Ukiwa kiongozi wa serikali unanisikiliza sasa, ama mbunge, ama kiongozi wa taasisi yoyote, kama unanisikiliza, kwenye familia, mama, baba, kama unanisikiliza, katika kilele cha mafanikio yako usimwache Mungu. Ukimwacha Mungu utaanguka. Ukimwacha Mungu utaanguka. Wewe uliyekuwa unaomba kila siku unakuja kanisani, leo hudhurii kanisani kwa sababu umejibiwa maombi, utaanguka. Endelea kumcha Mungu, utaanguka. Ulikuwa unaomba mtoto afaulu, leo amefaulu, umemwacha Mungu, umeacha ibada, utaanguka. Ulikuwa unaomba kupata mchumba, leo umepata, umeacha ibada, utaanguka. Athene walipojiona wana mafanikio ya kiwango cha juu, ndipo walipomsahau Mungu wakaanguka. Itafute Ugiriki, Athene mpaka leo imeanguka. Sasa Paulo alikutana na nini hapa Athene hadi kuamua kwenda kuhubiri sokoni? Paulo alikuwa amechukizwa na wingi wa sanamu za miungu pale Athene. Sasa akiwa Agora anatoa hotuba zake za Yesu na ufufuo. Hubiri hili linadhani Paulo atakuwa alichukizwa tena kuona jinsi wasomi wa mji huo walivyokuwa wagumu kumwelewa Yesu na ufufuo. Usishangae wala kukata tamaa unapomhubiri mwenye elimu zaidi yako, au kama yuko ambaye ameshindwa kumwelewa Yesu. Usiumie unapohubiri mwenye cheo. Paulo alichukia kuona hawamuelewi Yesu pamoja na mafanikio yao. Hawamuelewi Yesu kabisa. Ukieleza habari za ufufuko hawaelewi. Katika ibada hii, wewe Yesu ni nani kwako? Je, unamuelewa Yesu vizuri? Unaelewa kwamba ndiyo mkombozi na ndiye mtawala wa hii dunia? Na kama Yesu ndiye mtawala wa hii dunia, mbona unaogopa bundi anapolia nyumbani? Mbona unaogopa yule paka usiku anayekuja kwenye madumudumu yako kula vyakula? Unasema mchawi, mchawi. Unamuelewa Yesu kwamba ni zaidi ya paka? Unamuelewa Yesu wewe? Mtu mmoja akaniita, "Pastor, wachawi sasa wamezidi." Ehe. Aliniita anatetemeka kweli. Sasa kawaida wachungaji ukiitwa unaenda. Akasema wachawi pastor wamezidi. Ehe. Panya alidondoka kutoka pale juu akadondokea kwenye ndoo ya maji. Yaani sasa wamezidi. Sasa panya sinaye huwa anateleza. Chini umeacha ndoo iko wazi. Kwa akiteleza anaanguka. Lakini yeye kila kitu anatafsiri uchawi. Siku hiyo hakulala ndani yeye na watoto wake Kwamba mpaka mchungaji aje. Sasa waliponieleza nikashangaa, nikajiuliza hawa wanamuelewa Yesu kweli? Jioni ya leo usiogope kama unamuelewa Yesu, usiogope aliyetoka kaburini na akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Umiliki wa maisha yako, umiliki wa biashara yako, umiliki wa familia yako, umiliki wa nyendo zako umeshikwa kwenye kiganja cha Yesu. Usiogope, unamuelewa Yesu, unamuelewa huyu ninayemhubiri wewe, unaelewa nguvu zake. Hawa jamaa walipofundishwa habari za Yesu wakaanzisha upinzani. Biblia inasema na baadhi ya Waepikuro na Wastoiko wakakutana naye. Hawa walikuwa watu gani? Walikuwa ni wapinzani wa neno huko Athene. Ni watu gani hawa? Kuonana, nimewambia kulikuwa na masoko aina mbili. Soko la kwanza ni la kuuza bidhaa. Soko la pili inaitwa Agora, ambalo watu walikuwa wakikutana kujadili mambo mbalimbali, na hapo waliokuwa wanaenda ni watu wenye akili na hekima tu. Sasa alipokwenda pale sokoni akakutana makundi mawili, la kwanza wa Epikureo, la pili wa Stoiko. Hebu tuangalie kwanza wa Epikureo aliyokutana nao Paulo, wa Epikureo. Wala usiwe na hofu, utalielewa. Ndio maana nilisoma teolojia. Leo tulidadavue neno wa Epikureo walikuwa ni watu gani? Wa Epikureo walikuwa ni watu gani, na kwa nini Paulo alikutana nao Agora sokoni? Wa Epikureo walikuwa ni kikundi cha wanafalsafa kilichoanzishwa na mheshimiwa mmoja aliyekuwa anaitwa Epikuro, kwa Kiyunani Epikuros, mwaka wa 342 kabla ya Kristo. Huyu mtu aliishi Athene. Wanafunzi hawa wa Epikureo walikuwa wakikutana katika bustani. Hivyo kikundi hiki mara nyingi kilijulikana kama shule ya bustanini. Wanafalsafa hawa walifundisha na kuamini kwamba lengo kubwa la maisha ni kupata furaha, kupunguza mateso. Yani walifundishana, ukiweza kuzini zini sana, ukiweza kunywa pombe kunywa sana, ukiweza kuvuta sigara vuta sana, ukiweza kuoa wake 10 wewe oa tu, ukiweza kucheza disco wewe nenda, ukiweza kutembea uchi fanya hivyo. Yani wao waliamini maisha haya ni wewe kujipa raha nafsi yako inayotaka. Dini ya ajabu kabisa hii ya Waepikureo. Na hizo raha ili ujipe zinapunguza mateso, huzuni na maumivu. Walifundisha watu jinsi ya kupata furaha ya hali ya juu kabisa na kupunguza maumivu kadri ilivyowezekana. Waliamini sana starehe na raha. Wabongo wanasema waliamini kula bata. Waliamini dunia ilitokea kwa bahati, ni atomi imara zilizoharibika, zilizoungana. Walifundisha kwamba mwili unapokufa na roho pia hufa. Na waliamini kuwepo kwa miungu ambayo ilikuwa haijihusishi na maisha ya watu. Kwa vile miungu wao hawakutaka usumbufu, hawakuamini juu ya ufufuo. Badala yake walisema kuwa maisha ni sasa, yanapita haraka. Lolote utakalojisikia vema kufanya, fanya. Kama hauko tayari kufanya jambo, achana nalo, kaa mbali nalo, jiepushe kufanya jambo linalokuumiza. Japo hakukubaliana na uumbaji, mwanzilishi wa kikundi hiki Epikuro alitoa mchango mkubwa sana katika elimu ya physics. Alifundisha kwamba maada ilikuwepo tangu milele. Atomi zilitengeneza maada zilizogandamizwa kwa pamoja na kutengeneza vitu tunavyoona leo. Katika shairi lake lililojulikana kama De Return Nature, Epikuro anasema acha kuuliza kesho itakupa nini, pokea kile kinachokuja kadri siku zinavyokuruzuku. Ukiweza kuoa, oa. Ukiweza kuzini, zini. Ukiweza kutembea uchi, tembea uchi. Ukiweza kunywa pombe, kunywa pombe. Vile vyote ambavyo Biblia inavikataza wewe vitumie. Akaendelea, onesha hekima, Kwa kuwa maisha ni mafupi. Harakisha kutimiza tumaini lililo mbali. Jua hata tunapoongea. Wivu upo, vuna mavuno ya leo. Amini kidogo sana kwa ajili ya kesho. Sio kwamba Paulo alichukizwa na sanamu nyingi tu mjini Athene, bali baadhi ya falsafa kama hizi zilimuuzi pia. Akaamua kwenda Agora, mahali walipofanyia mijadala kama hii, ili awasaidie. Paulo hakuwa na mahali pengine kuwapata wanafalsafa hawa isipokuwa kwenda mahali walipofanyia mijadala kama hii. Sasa hao ni Waepikureo, na leo tutaishia tu kwa Waepikureo. Usikose Jumatano tujifunze kuhusu Wastoiko, utakutana na vitu vya ajabu. Sasa hapa sokoni hapa anakutana na makundi mawili, Waepikureo na Wastoiko. Wastoiko hatutawajadili leo, tutawajadili Jumatano ijayo. Waepikureo, watu walioamini yote wewe unaoyaita dhambi, wao wanasema ni starehe. Yaani nafsi yako ikijisikia kubaka, baka. Ikijisikia kunywa pombe ulale hapo hapo, fanya hivyo. Ikijisikia kuzini, zini sana. Ikijisikia kuvuta sigara, vuta sana, maana maisha ni mafupi. Ukisha kufa mambo yote yamekwisha. Kwa hao walikuwa Waepikureo. Sasa kwenda kwa watu kama hao, ndio maana Biblia imesema akakutana na watu wenye hekima, wenye maarifa na wenye elimu ya juu. Na hivi vitu walivisomea, wakatengeneza Biblia yao. Pale Mbeya palikuwa na kanisa limeanzishwa, inaruhusiwa kuoa wanawake watano kwenda juu. Lilijaa, lilipotangazwa tu kesho yake likajaa, maana linaruhusu uovu. Kwa hawa Waepikureo walikuwa na wafuasi wengi. Paulo akaenda katikati yao, watu wazimu kama hawa. Alipokwenda katikati yao akaanza kuwafundisha habari za ufufuo wa Yesu, namna alivyokufa, namna alivyozaliwa na kufufuka. Wale watu, Biblia inasema, wakamcheka Paulo na wakamuona kichaa. Lakini Paulo anapoongea nao, jambo gani linalompa ujasiri Paulo kuongea na Waepikureo? Ni kwa sababu alikuwa na Roho wa Bwana ndani yake. Hakuwa Paulo, bali ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ndani yake. Na ndio maana mwaka huu tunatembea na somo linalosema Bwana nipe roho kama ya Paulo. Roho wa Mungu aingie ndani yako utakapoenda kwenye makundi yoyote ya upinzani, wakaufyate na Bwana akakuinue. Kama ni kazini kuna upinzani, Bwana akakunyanyue, maana wewe sio wa kawaida. Ndani yako kuna roho kama ya Paulo. Utakapokwenda katika vikao vyenye upinzani, Bwana akakutetee, maana una roho isiyo ya kawaida, roho sawasawa na ya Paulo. Waepikureo waliamini kwenye kuua watu wanaoenda tofauti na maagizo yao na imani zao, lakini Paulo hakuuawa na Waepikureo. Walimreserve kwa sababu Bwana alimpa roho Paulo isiyo ya kawaida. Jioni ya leo mwambie Bwana, nipe roho kama ya Paulo, roho ya kushinda upinzani. Hata kama upinzani utakuja, utavuma, utabaki imara, kwa sababu sio lumbe, sio wewe. Ndani yako kuna kitu kinachokufanya kuwa tofauti na wale wanaokuletea upinzani. Paulo alipokutana na Waepikureo, Paulo hakuwa na mahali pengine kuwapata wanafalsafa hawa isipokuwa kwenda mahali walipofanyia mijadala kama hii. Unajua, ukitaka kuwapata wachezaji wa mpira kwa ajili ya Kristo, nenda walipo. Ukitaka kupata wachezaji waongoke, nenda walipo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti ya Dar Net Event. Miongoni mwa mikakati tuliyopanga, team kikosi cha wainjilisti 100, miongoni mwa mikakati yetu kwenda uwanja wa Taifa na vijizuu hapa kabla ya mwezi wa 5 kugawa. Tunaingia mule tumevaa t-shirt Dar Net Event na kofia, gawa vijizuu uwanjani mote mule, gawa vijizuu, gawa vijizuu. Maana wale washabiki utawapata wapi? Na nilipotoa hilo wazo kuna watu walishangaa. Kwa wachezaji, nenda wanapochezea, nenda, utawapata wapi? Na tutaingia uwanjani, hatutashangilia, kazi yetu itakuwa ni kugawa vijizuu. Wale wagonjwa utawapata wapi? Nenda mahospitalini. Wale waliofungwa utawapata wapi? Nenda magereza. Kati ya watu ambao hawakuwahi kueleweka ni mimi. Mimi wanamuziki ni rafiki zangu, wasanii ni marafiki zangu, sijui waigizaji ni marafiki zangu. Na siku hizi nimeacha hata kuposti picha, maana alikuwa anasema huyu hana wito, huyu hana wito, huyu anaonekana huyu. Sasa hao wanamuziki wa Bongo Flava watakuweje wa Adventista kwa wewe kutangaza mbiu hapa? Waende walipo, nenda walipo, katangaze neno. Acha kujifungia fungia nyumbani na unatakiwa kwenda. Paulo alikwenda sokoni, aliwafata walipo. Na tumeagizwa kufanya kazi zetu usiku si mbali. Muda unaonyesha usiku si mbali, na Masihi anakuja kulichukua kanisa soon, very soon, hivi karibuni anakuja kuchukua watoto wake waliokamilisha kufanya kazi. Na ndio maana pana ujira, nyota za watu waliofanya kazi. Utakuwa na nyota ngapi atakapokuja? Acha kulala, nenda kafanye kazi ya Injili. Paulo alikwenda. Tutaweza ikiwa Bwana atatupa roho sawa sawa na ya Paulo. Jioni ya leo